Miongoni mwa washambuliaji kutoka kwenye kikosi cha Young Africans amekaririwa akisema kwamba hafurahishwi na kitendo cha yeye kuendelea kukalia benchi ama kutoka kupangwa kwenye baadhi ya michezo, huku afya yake ikiwa ni njema na akiwa kabisa fiti, kwamba hana majeraha wala tatizo lolote la kumfanya asichezeshwe kwenye baadhi ya michezo. Ni nani na imekwaje? Karibu sana, ingia kufanikiwa kupatiwa ripoti hizi na taarifa zetu mbalimbali kwa urahisi zaidi. Jiunge tu kwa kusubscribe, baada ya hapo zitakuwa zinakufikia popote pale ambapo utakwepo. Asante kwa kuifuatilia na kuichagua Voice Kitaa TV, home of sports. Taarifa zote zinakufikia kwa ukaribu zaidi, na mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Eva. Young Africans ambayo kwa baadhi ya michezo ambayo wamekwisha kucheza zimekuwa zikielekezwa lawama kwa baadhi ya wachezaji na kusema kwamba wamekuwa hawana performance, yaani kwa maana ya kwamba hawana kiwango kizuri kulinganisha na kile ambacho kilikuwa kikizungumzwa kabla ya wachezaji hao hawajatoa kwenye kikosi hicho cha Jangwani. Lakini pia baadhi ya watu mbalimbali hasa wachambuzi wa masuala ya kisoka wamekuwa wakisema kwamba Young Africans ina aina ya wachezaji ambao hawana ubora ama ni wachezaji ambao si wa kiwango cha kuweza kuichezea timu hiyo na kuifanya timu hiyo kuweza kupata matokeo ya ushindi. Hayo yamekuwa ni mawazo ama comment kuhusiana na kikosi cha Young Africans ambacho kipo na baadhi ya wachezaji ambao wamekuwa wakifanikiwa kuweza kupenya ama kupata namba kwenye kikosi hicho cha kwanza, huku mshambuliaji ama mmoja wa washambuliaji kutokea kwenye kikosi hicho hicho cha Jangwani, raia kutokea pale nchini Uganda, anamzungumzia Juma Balinya, anasema kwamba hafurahishwi na kitendo cha kuwekwa benchi katika kikosi hicho huku akiwa fiti kiafya. Balinya ambaye alinaswa na Young Africans katika dirisha kubwa la usajili ambalo lilifungwa siku ya tarehe 31 ya mwezi wa 7 mwaka huu, akitokea katika timu ya Polisi ya pale nchini Uganda. Amezungumza na Balinya amesema kwamba hana tatizo lolote la kiafya, hivyo haoni sababu ya kuanzia benchi au kukosa nafasi ya kucheza katika kikosi hicho cha kwanza. Na mnukuu anasema, tukiwa mazoezini kocha ananiambia nina kiwango kizuri, lakini tukija kwenye mashindano sipati nafasi ya kucheza. Hili ni jambo linaloniumiza kwa kweli. Baada ya watu wengi kuhoji kutopangwa, nimepata nafasi ya kucheza na Pyramids ya Misri katika mchezo wa kombe la shirikisho Afrika. Sijui nionyeshe kiwango gani ili nionekane naweza kuisaidia timu. Mwisho wa kumnukuu Juma Balinya ambaye anasema kwamba amepata nafasi. Balinya ambaye aliwezesha pia ama ni miongoni mwa wachezaji ambaye alichangia Young Africans kuweza kutinga raundi ya kwanza ya ligi ya mabingwa Afrika baada ya kufunga bao pekee kwenye mchezo wa marudiano dhidi ya Township Rollers ya pale nchini Botswana. Katika mchezo huo ambao ulipigwa ugenini, Young Africans walifanikiwa kuweza kuibuka na ushindi wa bao 1-0 na kusonga mbele kwa jumla ya mabao 2-1, yani aggregate. Juma Balinya ambaye alipiga mpira wa faulo ambao ulizama moja kwa moja wavuni na kumshinda kabisa golikipa wa Township Rollers, na ikawafanya Young Africans wakaweza kukata tiketi ya kuweza kusonga ama kuweza kutinga katika hatua ambayo ilikuwa inafuata kwenye michuano ya kombe la kimataifa, nazungumzia barani Afrika, maligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo anazungumza na kusema kwamba hapendezwi ama hafurahishwi na kitendo cha yeye kuendelea kusalia benchi ile hali akiwa yuko fiti kiafya na hana tatizo lolote, lakini amekiri kwamba amefurahi kwa sababu amejumuishwa na ni miongoni mwa wachezaji ambao watakuwa kwenye kikosi hicho cha kwanza ambacho kitacheza dhidi ya Pyramids Football Club. Mpaka Anajiuliza kwamba aonyeshe kiwango gani ili aweze kuonekana kwamba ana msaada ama anaisaidia timu hiyo ya Jangwani. Ya kwangu na ishia hapo. Hebu niambie kwako maoni ni yapi kuhusiana na kauli ya Juma Balinya kwamba hebu nionyeshe kiwango gani ili nionekane kwamba naweza kuisaidia timu. Alafu nitayapitia maoni yako kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia. Utakuwa unafikiwa na taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali iwapo utakuwa umesubscribe ama utakuwa umejiunga, na hapo itakuwa ndo tiketi ya wewe kuweza kufikiwa na ripoti hizi. Kwa hiyo nikusihi kama hujafanya hivyo basi ufanye hivyo, ama kama ni kwa mara ya kwanza jaribu kufanya namna hiyo na zitakuwa zinakufikia popote pale ambapo utakuwepo. Lakini kama tayari wewe ni mfuatiliaji na ni mwanafamilia wa Voice Kitaa TV, heshima kwako.